Online TV, Online TV.
Habari mabibi na mabwana, karibuni katika chaneli yetu pendwa Boss Nyaw Online TV. Tunashukuru kwa kutazama video zetu. Tafadhali angalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, maana ukiwa na haraka mengi muhimu yatakupita. Kwa wale wanaohitaji tiba kutoka kwa Maalim Yusuf, namba zake zipo ndani ya video hii. Tafadhali angalia kwa umakini na umpigie mtaalamu wako. Anatoa tiba kwa magonjwa sugu kama vile magonjwa yanayotokana na gesi pumu, bawasili, kifafa, tatizo la tendo la ndoa, kuondoa majini wabaya wa aina tofauti na mengine mengi. Usikose nafasi hii ya kupata suluhisho la matatizo yako. Tafadhali subscribe, like na share video hii ili iwafikie wengine. Asante na karibu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwana familia, na kama tayari usha subscribe basi like na kushare ili wengine wapate kujifunza. Na ndugu yangu, naona message nyingi, comment nyingi, masuala ya mambo ya majini majini yamekuwa mengi, mtu anaulizia masuala hayo. Ndugu yangu, basi nimeona sio mbaya kwa kile kidogo Mungu alichonijalia kielimu kupitia kwa walimu wangu mbalimbali na vitabu mbalimbali kujifunza, nimeona nikusogezee na wewe ndugu yangu upate kujifunza kile ninachokijua mie. Ndugu yangu, kama mada inavyozungumza, mjue jini rubamba na madhara yake na faida zake chache.
Mimi ni Rubamba, karibu kwenye ulimwengu wa giza.
Rubamba ni nani? Rubamba ni jini mwenye rangi nyeusi.
Nitakupa mali, nitakupa unachohitaji.
Jini huyu kila kabila wanamuita kwa majina yake, ila jini huyu huenda akawa Muislamu ama hana dini au ni mwenye dini nyingine. Jini huyu ana asili yake ni wapikaji wa uchawi. Jini huyu hutumika kwa wachawi kuchukua watu kwa njia za maficho. Mtu kuonekana kafa, kumbe yuko hai. Unaweza kuondokewa na jamaa, ndugu na marafiki, ukazani kafa kweli, kumbe ni mazingara na majambo yanayofanyika kutumiwa na kiumbe huyu, hususan hutumika kwa wachawi. Kumefanyika mazingaombwe ambayo nyinyi wote mliokaa pale hamujui kama yule ni mgomba ama ni mti. Mnachukua tayari maiti na kwenda kumzika, kumbe hali ya kuwa ni gogo. Jini huyu ndiye hutumika sana hata mahospitalini, anaweza kumwingilia hata mgonjwa akaonekana anaanza kumalizika, kumbe ni vituko tu vya yule jini, na baadaye dokta kupata mshtuko na kuona mtu amefariki mbele yake, kumbe wala ni vituko vya huyu kiumbe. Mwisho wa siku dokta atawapa taarifa wahusika kwamba fulani huyu mgonjwa wenu tayari tumemkosa, tumeshindwa kuweza kumtetea afya yake na hali yake, Mungu amempenda zaidi. Kumbe tayari nyuma ya pazia kiumbe huyu alikuwepo, kaagizwa na wachawi na washirikina, yani tayari wamechukua uhai wake bila nyie kufahamu. Tayari na maana pale kumewekwa kama mazingaombwe fulani ili nyie muone fulani amefariki, kumbe ni mazingaombwe, kumewekwa kitu ama ni kiumbe pale yupo wa kijini, amejifananisha sura yake na kubana pumzi, yeye muhusika ametolewa pale, amewekwa sehemu nyingine. Vile vile jini huyu ukiwa naye itakuwa mambo yako mengi yana mikosi. Pia ukiwa umelala ama uko dhahiri, wakati mwingine huhisi jimbo zinapita kifuani, yaani moyoni. Jini huyu humfanya mtu dhalili kwenye masomo. Jini huyu humfanya mtu kuchukizwa kazini, kwenye ndoa, hutenganisha ndoa, mjuzi mzuri wa chuma ulete. Jini huyu hutafuna kizazi, hula watoto wachanga. Ana mambo mengi sana. Madhara mengine ya kuwa na jini rubamba, Uharibifu wa mwili na ufahamu. Rubamba anaweza kusababisha mwili kuhisi joto kali na maumivu na mtu kupoteza fahamu ama kuzimia. Madhara ya ndoto ya uchawi. Wanaohusiana na rubamba huota ndoto za kichawi, ikiwa ni pamoja na mikusanyiko ya watu wanaocheza ngoma za asili. Tabia ya kutokupenda maendeleo. Rubamba hutumika kuzuia mafanikio ya mtu, kusorotesha maendeleo ya kibinafsi au hapendi maendeleo ya mwenziwe. Hofu ya kiza hutanda na nafsi yake. Mtu wa kirubamba anapotembea usiku, hofu hana hata kidogo. Akiwa mtu ana dalili za kuingizwa kwenye masuala haya au yumo kwenye masuala haya anatumikia bila yeye kufahamu. Dalili za kuchanjwa na viwembe mtu ni swala zima kwamba mtu kiumbe huyo anaenda na kiwiliwili chake, anaweza kupata alama za chale za kichawi mwilini. Ikiwa rubamba ametumika vibaya, madhara ya uchawi wa msukule na kivuli. Rubamba anaweza kuwa na uhusiano na msukule au kivuli, kinahatarisha kiroho na kimwili. Faida kwa uchache za rubamba huu ukiwa naye ambaye amekupenda. Ulinzi na usalama. Ikiwa rubamba amekupenda, anaweza kuwa mlinzi bora, akilinda familia yako na mali zako na kupiga maadui zako. Nguvu za kichawi. Rubamba anaweza kutoa nguvu za kichawi ili kukusaidia kumaliza maadui au shida katika maisha yako. Kama utakuwa na uhusiano mzuri na yeye, ila kwa jini huyu atashawishika maishani mara nyingi unapomiliki, ili ujikute upo katika kumkufuru Mwenyezi Mungu, kujikuta huko uchawini. Tahadhari, watu wengi wanapiga simu na kuhitaji masuala haya, masuala ya majini, kutupigia fundi au mali, tunataka jambo fulani. Si vyema kupigia mafundi ama kutupigia kuhitajia mambo haya mabaya, bali mtu kuhitajia suluhisho la kutatua matatizo na maradhi ya kwake ama ya ndugu yake ama ya jamaa yake, sio masuala haya kukumbatia. Ama umekuta namba ndani ya mtandao, fundi anaelezea masuala hayo na ukachukua namba ukataka na wewe masuala uyamiliki. Si vizuri jambo likukute, jambo usilitafute. Kumiliki kiumbe tuliofika ulimwengu huu ni hatari. Yaani mtu ana hiari apoteze pesa mingi amiliki viumbe. Je, hamujifunzi kwa tamthilia mbalimbali za mafunzo juu ya viumbe hawa? Je, hamujifunzi kwa matukio mbalimbali kwa jamaa zetu, kwa marafiki zetu, hata kwa kusikia ama kusimuliwa? Ndugu yangu, jambo likukute sio litafute. Basi huangalii hata baadhi ya tamthilia, mambo mengi ya hufunza juu ya masuala haya, au michezo mingi hufunza juu ya masuala haya. Ndugu yangu, hizo ni athari ya kuwa na jini wa rubamba, ima kutumiwa ama kukumbwa ama kuyatafuta. Mawasiliano zaidi kwa tiba kwa wale wanaohitajia msaada zaidi, tutafuteni kwenye namba zetu za simu hizi hapo zinazopita mbeleni ya video. Vile vile kama hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, ili tukileta video zetu ili wa mwanzo kuzipata. Na ikiwa ushabscribe imetosha, share na kulike na wengine wapate kujifunza. Ahsantum, tuonane katika video nyingine.